Naam, nakuja pita pita za kwangu asubuhi ya leo, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nikaanzia eneo la Meka kule Embu, ambapo kuna jamaa mmoja hapa alishtua sana. Yaani mwanaume ameangalia kaona dada zake hawaolewi, kwa hivyo akaamua wasaidie, akawa analeta ndugu ndugu, wewe chukua huyu, wewe chukua yule. Yaani mwanaume hiyo ni kuwa brothers keeper ama yani nyinyi kwenu hamjaolewa, mmekaa hamjapata mtu, kwa hivyo mwanaume analeta mtu anasema wewe chukua huyu, anawaletea ndugu eti anawasaidia ndio muolewe. Sawa, nimeachia pale. Ni kule Embu, eneo la Meka. Nikatoka kule basi nikaenda eneo la Lwakhakha kule Bungoma, ambapo basi inasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja ambaye ana tabia mbaya, aliamua kunyakua mzee wenyewe, na siku moja akapata ndoto ya ajabu, akatoroka kitandani mbio, anafuatwa na mashetani. So sijui alifanywa mazinga umbwe ama please tafuta wa kwako, acha kuiba wenyewe. Anyway, nikaenda kule Nyagacho kule Kericho, ambapo basi isemekana kwamba tuvuke tu kwa ajili ya muda, nikafika eneo la Kabati Kitui. Kabati Kitui inasemekana kwamba kuna kidosho mmoja hapa ama mbio kujua kwamba yani alifika mahali akapata jamaa, akafurahiana, akamuoa, wakaanza kukaa pamoja. La kushangaza ni kwamba aligundua kwamba huyo jamaa kumbe ni mganga. Ugundua mume wako kumbe ni mganga. Watu wanampigia achia, achia. Kumbe utakaa na yeye ama alitoka mbio. Haya ndio pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Zidi kutafakari zaidi na make sure umesubscribe kwenye channel hiyo ya Victor Mandala pale. Enda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala, pita pita za kwangu, alafu make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Tuadiane hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.